Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurina dunya waddin wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani ala al-mab'uth rahmatan lil alamin sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathiran. Barakallahu fikum wa ahlan wa sahlan wa tibtum wa taba mamshakum wa tabawwa'tum min al-jannati manzila. Wa nas'alu Allah azza wa jal an yaj'alana min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanahu. Ndugu Waislamu, Subhanahu wa Ta'ala kama ametujalia na kutupatia fursa hii, wiki ambayo ilipita tulifanikiwa kuwa na mhadhara yetu na kina mama, leo tuko na kina baba. Tunashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuchagua na kutupatia fursa hii, na tunamsalia Mtume sala na salama zimwendee sallallahu alayhi wasallam, kiongozi wa umma. Ndugu wa Kiislamu, tunajua ya kwamba kina baba kupata nafasi kama hizi, kuitikia hadhara kama hizi ni kitu ambacho kinawachukua nguvu sana, lakini mimi nawashukuru mlikuja mkaacha makazi zenu. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awabarikie.
Allahumma amin.
Nilikuwa nataka muhadhara yetu itakwenda kwa vipengele insha Allah Ta'ala. Nitapendelea kuzungumza umuhimu na fadhila za dini yetu ya Uislamu, sababu mara nyingi ikiwa kitu haujui fadhila yake, haukipatie na thamani yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati anasema ndani ya Qur'an, Suratul Maida, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati alizungumza akisema al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimewajazia dini yenu. Hii dini Allah Subhanahu wa Ta'ala ameijazia, hakuna upungufu. Dini ya Uislamu utakosa aibu. Hii ni fadhila ya dini ya Uislamu. Dini imejaa, haitaki mtu kuja kujazia, haitaki mtu kuja kuleta mambo yake. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Allah kasema neema zangu nimehitimisha kwenu, nimejazia kabisa, nimekamilisha. Wa atmamtu alaykum ni'mati, nimekamilisha neema zangu kwenu. Ikiwa wewe uko ndani ya watu ambao wameteremshiwa aya hii, lazima ufurahi. Kama ngizi moja katika Wayahudi alimwambia Umar ibn al-Khattab, nyinyi Waislamu mna bahati, kwa aya moja Allah Subhanahu wa Ta'ala kawateremshieni aya ambayo inasema ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kawajazia dini yenu. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema ya kwamba akawafanya dini yenu kuwa ni kamili, akakamilisha dini yenu. Alafu Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema waraditu lakum al-islam dina, na nikafanya nipendezeshwe nikaridhia ya kwamba Uislamu ndio uwe dini yenu. Nafikiri hapo mnaona maajabu sana. Dini yetu ni dini ya jamii, ni dini ya kujumuisha watu, ni dini ambayo haina ubaguzi. Mimi naingia hapa nakutana na mzee wangu Abu Nasr, ngozi tofauti, kabila tofauti, lugha tofauti, lakini ajili ya Uislamu sisi ni kitu kimoja.
Allahu Akbar.
Nitaingia, ataburudika, ataniona, ataburudika, atakutana na yeye, ataburudika, kama tuko ndugu tu, sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala amekamilisha dini yetu.
Sasa hii ni kitu kubwa sana, Allah ameridhia akatuchagua. Lakini dini yako ulipatia umuhimu gani, ndugu wa Kiislamu? Dini yako ulipatia umuhimu gani? Hii ndiyo ras mali. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wa man yabtaghi ghayra al-islami dina fala yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Ikiwa kuna yoyote ambaye atatafuta dini yoyote isipokuwa Uislamu, Allah subhanahu wa ta'ala hatakubali, na tena akhira atakuwa katika wenye hasara. Sasa shekhe, ikiwa wewe hutaki hasara, chungana na dini yako. Na hii ni pointi muhimu sana. Nilikuwa nataka mimi ni chelewe hapa kidogo. Ndugu wa Kiislamu, sisi Uislamu wetu tunaukamata ya kwamba ni vitu ambavyo vinatuhitajia sisi. Maswahaba wakati walielewa hii dini, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaletea hii dini, ni watu walikuwa kwenye ujinga, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akawapatia kuelewa. Sheikh, wewe angalia wewe sehemu yako ndani ya hii dini sehemu gani? Hii dini sio ya imamu, hii dini sio ya sheikh, hii dini sio ya mzee wetu, sio ya Bilali, sio ya nani. Hii dini sio ya komite ya msikiti. Wewe angalia msaada wako ndani ya hii dini, msaada gani? Wewe unafanya juhudi gani sababu dini watu waijue, watu waielewe? Saa nyingine watu watakuwa ni majukumu makubwa. Familia yako inaishi vipi na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala? Familia yako inatoa mchango gani ajili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala? Wacha kutoa mchango ajili watu waijue. Inatoa mchango gani ajili ijue dini ya Allah subhanahu wa ta'ala? Mchango gani familia yako inatoa kwa nafsi zao wenyewe? Angalia mke wako na Uislamu wake, uangalie watoto wako na Uislamu wao, kwa hii dini ambayo Allah subhanahu wa ta'ala katuridhia sisi wote. Ndugu Muislamu, ikaa chini, fikiria. Sema Sheikh ametusomea aya moja ya kwamba hii dini Allah subhanahu wa ta'ala kaikamilisha. Alafu Allah subhanahu wa ta'ala akapendelea iwe ndiyo dini yetu. Alafu Allah subhanahu wa ta'ala akasema, waman yabtaghi ghaira al-islam dina, yoyote ambaye atatafuta njia yoyote, dini yoyote ambayo sio Uislamu, fala yuqbal minhu, Allah subhanahu wa ta'ala hatamkubalia. Wa huwa fil akhirati min al-khasirin, na yawm al-qiyama atakuwa ni kwenye watu wa hasara. Sasa wewe unatulia vipi? Ndugu Waislamu, kila mtu yuko busy, kila mtu anakimbia. Tulia, tulia, akili yako itulize. Hata gari ukitembeza, saa zingine nakwambia wacha gari itulie. Sasa wewe ni mtu una utulivu gani kwa kujiuliza swala, vipi muamala wangu na dini yangu, vipi maisha yangu na dini yangu? Hii dini ni yetu. Hii dini mbele ya kutengenezwa na mali ilitengenezwa na nafsi. Mbele mimi shekhe nije kutengeneza pesa za watu, lazima nijiulize nimetengeneza nyoyo zao. Mbele mimi shekhe ya kutengeneza msikiti, lazima nijiulize nilitengeneza watu ambao watakuja kusali ndani ya msikiti. Ndugu wa Kiislamu, hii ni pointi muhimu sana. Na hii dini kichwa chake mbele ya vitu vyote ni shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah. Mbele ya kitu chochote ni kujiuliza, shahada yangu iko sawa? Mimi naishi vizuri na tauhidi? Tauhidi yangu iko sawa? Shahadatu an la ilaha illa Allah ni kukiri ya kwamba hakuna yoyote apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ya kwamba Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Hii ni mambo makubwa ndugu wa Kiislamu. Wewe jiulize, sababu sala yako, mnajua nguzo za Uislamu ni tano, pako hiyo ya kwanza ya shahada.
Shahada ya vitu viwili, kushuhudia Allah subhanahu wa ta'ala kama jinsi tumeona ya kwamba ni yeye ambaye ana haki, anastahiki kuabudiwa yeye mwenyewe kwa haki bila kushirikishwa na chochote, na kwamba mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ni mtume wake na ni mja wake na ni kipenzi chake. Sasa hivi ni vitu viwili ambavyo ikiwa utakuwa Muislamu bila kuboresha hivi vitu viwili, Allah subhanahu wa ta'ala hatakubali Uislamu wako. Hata ukikuja na sala, hata ukija na saumu, hata ukija na zaka, hata ukija na hija, hivi vitu vyote Allah subhanahu wa ta'ala anasema wakati Uislamu utakuja mbele yake, mtu umeswali, umefunga, umefanya vitendo vyote vizuri, Allah atasema Uislamu bika akhudhu, wewe Uislamu leo nitachukua vitendo vya waja wangu kutokana na wewe, wabika u'ti, na nitapatia watu thawabu zao kutokana na wewe, waliishi vipi na wewe Uislamu. Ndugu zangu wa Kiislamu, shahada hii tauhid, al-ikhlas, kusema Allah subhanahu wa ta'ala apokee mambo yako, al-ikhlas. Vipi ambavyo unaishi na hii ikhlas? Kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, kufanya chochote ajili yake subhanahu wa ta'ala, kufanya chochote ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, kutoa shahada ya kwamba Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Unaishi vipi na Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Unamfuata nyoyo zake, unafata mafundisho yake. Je, ibada zako zote zinasimamia kwa kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Leo watu utasikia watakwambia, shekhe, mambo yanatuchanganya, tunauliza maswala mengi, sijui nataka kufanya hivi, mashekhe mnatuchanganya. Lakini haingekuwepo shekhe akuchanganye ingiwa ungejua tauhidi na kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unataka kufanya ibada, unauliza Mtume amefanya vipi? Unataka kuswali, Mtume amefanya vipi? Unataka kufanya da'wa, Mtume alifanya vipi? Unataka kupoza binti yako, Mtume alifanya vipi? Hapata kuja munkarat, hapata kuja mambo maovu kwa harusi yako ikiwa utauliza Mtume alifanya vipi. Unakwenda kwa mazishi, unauliza Mtume alifanya vipi? Ikiwa Mtume alikuwa akifiliwa na mtu yoyote, alikuwa akifanya vipi? Alikuwa akifanya hivi, alikuwa akifanya hivi. Wakati wa msiba Mtume alikuwa akifanya vipi? Sio sisi tulete mambo yetu. Msiba ni hivi, tunafanya mambo yetu, alafu tukimaliza msiba tunafanya mambo yetu, alafu tunaanza kusema sijui siku ngapi, siku ngapi, siku ngapi, tunafanya mambo yetu. Lakini ukienda kuona ngizi Mtume alikuwa akifanya na maswahaba wake ni alfarqu baina almashriq walmaghrib. Sasa sisi tuulize mashekhe wako hapa, tuwaulize Mtume alifanya vipi, na mashekhe akituambia Mtume alikuwa akifanya hivi hivi, hajafanya, tunaridhia. Hiyo ndo ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ndugu wa Kiislamu, hii ni muhimu sana, tauhidi. Alafu jambo la pili nyuma ya tauhidi, hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati anamtuma Muadhi kwenda Yaman kufanya da'wa, alimwambia falyakun awwal ma tad'uuhum ilayhi shahadatu an la ilaha illa Allah, falyakun awwal ma tad'uuhum ilayhi shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, fa in hum ata'uka lidhalika fa'alimhum anna Allah subhanahu wa ta'ala iftarada alayhim khamsa salawat. Ikiwa watakukubalia unakwenda Yemen kufanya da'wa, uanze kuwafundisha shahada. Na sisi tumeanzia kwa shahada, kuonesha ubora wa ikhlas, kufanya ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kukimbia shirki na riya, kuacha riya katika ibada zetu. Tumekuja hapa ajili tumuoneshe Allah subhanahu wa ta'ala, tumekuja hapa ajili ya kukamata rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu tunafanya mutabaa, tukampenda Mtume, tukafuata nyoyo zake, tukafuata nyayo zake sallallahu alaihi wasallam. Alafu baada yake swala, tukapatia kipaumbele sala, tukapatia umuhimu swala. Ndugu zangu wa Kiislamu, wanaume sana sana sisi sala zetu ni msikitini. Mimi kwa kweli nimekuwa hapa muda kama hivi siku tano hivyo zinataka kuingia.
Nilikuwa hapa lakini saa nyingine nasikitika kidogo, sababu wanaume ni wachache sana katika sala za jamaa, na mara nyingine watu hawafanyi kazi, mara nyingine watu wanasimama hapa kwa kiwanja ya mpira wanatazama mpira, watu wengine wako nyumbani zao. Ndugu za Kiislamu, wallahi tujaribu tupatie muhimu hii sala ya jamaa. Wanaume tukuje salatul fajr. Allah subhanahu wa ta'ala, ni sala ya kugawa ngawira. Allah subhanahu wa ta'ala anagawa ngawira alfajiri. Wa Qur'an alfajr, inna Qur'an alfajr kana mashhuda. Hii Qur'ani ambayo inasoma katika sala ya alfajiri ni Qur'ani ambayo malaika wanateremka kuja kushuhudia, ni Qur'ani ambayo malaika wanateremka na baraka za Allah subhanahu wa ta'ala kuja kupatia waja wake jalla jalaluhu. Nilikuwa nawaomba ndugu wa Kiislamu, hii sala ya alfajiri tupatie muhimu sana. Watu wenyewe hawako mbali sana, wajitahidi. Alhamdulillah, watu wana amani, hakuna mambo ya uvamizi wala ya majambazi. Watu wajaribu waje wakaswali salatu alfajiri na sala zote msikitini, sababu mtoto akiona wewe unapatia umuhimu sala, mtoto naye ataipenda sana na mambo kadhalika. Hii ilikuwa ni muhimu sana. Na hivi vitu ndugu wa Kiislamu, kuna kitu kimoja sawaa shahada na sala na mambo ya zaka na saumu na hija, mambo yote ya Uislamu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa'tasimu bihablillahi jami'a wala tafarraqu, wa'tasimu bihablillahi jami'a wala tafarraqu, mshikamane nyinyi wote kwa kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala wote, wala tafarraqu, wala msiachane. Kuna kitu ya umoja kati yetu wanaume. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu la yaskharu qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum, enyi mlioamini nyie wanaume msizarauliane, nyinyi baadhi yenu msizarauliane, au ambao mnawadharau saa nyingine ni bora kuliko nyinyi ambao mnajiona mko wazuri. Hii mambo ya dini shekhe, mambo ya kuzingatia mambo ya shahada, mambo ya kupatia mkazo na umuhimu shahada haki yake, sio mambo ya shekhe, sio mambo yangu. Ni lazima sisi wote tushirikiane, pawe umoja. Umpigie shekhe, mwambie shekhe, vipi msikitini watu wanaswali vizuri? Mimi nilikuwa sipo, lakini alhamdulillah nimerudi kutoka safarini, mimi niko hapo shekhe, mimi mchango wangu ni huyu. Msikiti inakuwa na tatizo mingi, ndugu wa Kiislamu, msikiti na mahitaji mengi sana. Usimwachie shekhe au mwalimu au imamu au bilali au nani muadhin kazi hii ya msikiti, kazi hii ya kufanya da'wa, kazi hii ya kupiganisha shirki ndani ya watu, kazi hii ya kupiganisha bid'a ndani ya watu. Wewe kuwa na shekhe pamoja, shekhe akushirikisha na wewe ushirikiane na yeye, tukue kitu kimoja. Hii Uislamu sio wa kwangu mimi, nimekuja nimetoka mbali ajili yenu kuja kuwaona. Sijasema nikae na watoto wangu, nikae na wake zangu, nipumzike, nipate raha zangu huko. Nikasema kuna ndugu zangu wako huko, lazima mimi niwafate, niwaone, nikae nao, wala sijali. Mimi sijafata pesa hapa, sijafata wanawake hapa, sijafata chochote hapa, nimewafuata ni nyinyi lillahi taala, wanaume, wanawake, wadogo, wakubwa, wote tulipangia pangia jalsa, tuikae pamoja, tushauriane ajili ya hii dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii kitu ya kuwa kitu kimoja, ya kushikamana, muhimu sana ndugu wa Kiislamu. Tujuane Uislamu unafika wapi. Nimeona rangi msikitini inaanza kubadilika, nifanye fikra ya rangi. Kuna milango nimeona msikitini imeanza kudhoofika, naweza nikamleta mtu anatia mlango vizuri. Fasi watu wanatawadhia, nimeona inahitajika, nitafanya hivi. Alhamdulillah, leo nimekutana, wakati nimekuja miaka iliyopita hapa palikuwa maji, alhamdulillah, ilikuwa shida, lakini leo maji imekuja. Au watu ambao wameleta maji tuwaombee dua, wanashikamana na sisi na hawatujui. Wewe ona mtu mmoja yuko mbali, nafikiria nimewahi kuzungumza naye kidogo, kumtolea salamu, hatujua, tuja kutanana wala hatufikiria kama tutakutanana, iko mbali, lakini akafikiria kuna watu wana shida ya maji, kuna ndugu zangu wana shida ya maji. Hii ndiyo Uislamu, dini ya umoja, dini ya kufikiriana. Ndio kitu ambacho kinatatiza hata maadui wa Uislamu, makafiri, kinatatiza sana kuwa wachochee ndani ya Waislamu wasiwe kitu kimoja.
Hiyo innamal mu'minuna ikhwa isipate na nguvu, lakini sisi tunajua ya kwamba waaminifu ni ndugu kwa ndugu. Allah akasema wal mu'minuna wal mu'minat ba'dhuhum awliya'u ba'd, waaminifu wanaume, waaminifu wanawake, wao kwa wao ni wandugu, ni wapenzi, wana mapenzi yao. Hii kitu ni muhimu sana ndugu wa Kiislamu, hii kitu ni muhimu sana, kukua na undugu, kukua na undugu, kupendana ajili ya Uislamu wetu, kuwa kitu kimoja. Tusimpatie shekhe wewe kwenda na mambo yako, muadhini kwenda na mambo yenu, tukue kitu kimoja. Fikiria kuja msikitini, uangalie kama watu jamaa ipo, kama watu jamaa imepunguka, mwambie shekhe tufanye nini watu warudie. Kuna kitu tumezungumza uzuri wa Uislamu, tukazungumza swala, alafu tukazungumza tushikamane kwa huyu Uislamu. Hicho ni cha kwanza ndugu Waislamu. Kitu cha pili ndugu Waislamu, insha Allah taala, ni muhimu sana tujue ya kwamba almasuliya, responsibility, we have to think about our responsibility. Ni muhimu sana tufikirie responsibility Allah subhanahu wa ta'ala ametupatia. Allah subhanahu wa ta'ala asema ya alladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi mlioamini mziokoe nafsi zenu na muokoe nafsi za watu wenu, familia zenu na moto wa Jahannam. Responsibility muhimu sana ndugu wa Kiislamu. Leo tuna wanawake hapa nje, wake zetu vipi? Wake zetu na Uislamu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala atuuliza, je, wake zetu watoto zetu wameshikamana na tauhidi? Je, wake zetu watoto wetu wameshikamana na sunna? Je, wake zetu watoto zetu wameshikamana na swala? Je, wake zetu wanasoma? Na hii mambo yote tumezungumza ndugu wa Kiislamu ni mambo ambayo inaendana na elimu. Hii mambo yote tumezungumza ni mambo ambayo yanaendana na elimu ndugu Muislamu. Piga chini juu juu mtoto wako anasoma dini. Wallahi usikubali mtoto wako aishi bila kusoma dini. Usikubali hata kidogo. Sema mimi natia nia mtoto wangu wa kiume insha Allah atoe mawaidha, salishe Waislamu, ahifadhi Qur'an. Takubali nitalala njaa lakini asome binti yangu. Alafu hii kusoma dini ndugu wa Kiislamu si ya watoto wavulana tu, hata na wasichana. Sema binti yangu insha Allah tatia nia, itafika wakati wa kumpoza, aisha hifadhi Qur'an, aisha hifadhi hadithi 40 Nawawi, alisha hifadhi vitabu vya tauhidi. Hii mambo yote nakwenda na kusoma. Sheikh anasoma na wewe usome. Na ndio maana sasa hii tuko hapo tunaikaa msikitini ajili ya kusoma na kusomeshwa. Hii muhimu sana. Ukisikia kuna kikao cha elimu kwenda, usikubali kuikaa nyumbani, utapata tu kitu kidogo. Mimi niko hapa nawasomesha na mimi najisomesha, nawakumbusha na mimi najikumbusha, na mimi nakumbusha ulimwengu mzima ya kwamba ni muhimu sana kusoma. Innama alilmu bitaallum, hii elimu hauwezi ukaifikia bila kuisoma. Na ikiwa elimu itatawaliwa na watu wajinga, ikiwa elimu haitapewa kipaumbele, watu watabaki kwa ujinga. Watu watajua swala, watu watajua tauhidi, watu watajua sunna, watu wataikaa kwa ujinga, shirki zitaingia, bid'a zitaingia, maasi yataingia. Ndiyo maana shekhe mnamwambia shekhe, tutafutie mashekhe wakuja hapa, usituambie mambo mengine. Ukubali, utie nguvu, ihimize kila miezi mitatu, kila mwezi mmoja wa shekhe waingie kwa hali na mali, na wewe uchangie. Ni kitu gani ambacho kinakosekana? Kama kuna shekhe anakubali kujitolea na anawapenda, inshallah mnampigia simu, isiwe imekwisha, ule shekhe arudi hapa aikae, na mkirudi hapa inshallah nitakuwa na kikao na watoto. Lakini ni vizuri mnakuja na watoto kama ni wa kiume. Wale maswahaba wanatuambia wale watoto wadogo walikuwa wanaenda na baba zao katika vikao vya kielimu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni muhimu sana ndugu wa Kiislamu, ni muhimu sana ndugu wa Kiislamu kupenda elimu. Ukiipenda elimu Allah anakuwekea baraka. Wewe jiulize, wewe kuwa na mtoto shekhe ambao unasikia amekwenda huku, ameteremka huku, amerudi huku kwa kufanya da'wa.
Amekwenda kuona Waislamu wakawafundisha, amefungua madarasa huko yakafundisha watu Qur'an. Hii ni fadla min Allah subhanahu wa ta'ala, na hii ni neema kubwa ndugu wa Kiislamu. Hii mambo ya responsibility, mambo ya kuchukua majukumu, mambo muhimu sana. Wake zetu wanavaa vipi? Mavazi yao yako kivipi? Wake zetu wanajitahidi kuvaa Kiislamu, ni wake wa Kiislamu, majukumu unakubali. Alafu panakuwa hiyo muamala mzuri na wake zetu na watoto zetu, tunaishi nao vizuri, tunawapatia chenye tunacho, tunapiganisha kwa hali na mali waishi vizuri, tunawaonesha wake zetu akhlaq, tabia nzuri, tunawapenda, tunafanya sabru na wao, tunafanya sabru na wake zetu, tunafanya sabru na watoto wetu, tunafanya sabru na majirani wetu. Hii ni muhimu sana ndugu wa Kiislamu. Mambo ya responsibility, ndugu wa Kiislamu, jua ya kwamba kuna kitu Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuwekesha, jua ya kwamba kuna amana ya Allah Subhanahu wa Ta'ala unayo. Huyu mwanamke ni amana, au watoto unazaa ni amana. Muhimu jiddan tujue ya kwamba hii kitu tuzingatie. Kesho Allah akiniuliza, Allah anakuambia okoa nafsi yako na okoa nafsi ya watu wa kwako na moto wa Jahannam. Hii ni muhimu sana, hii ni muhimu sana. Kafa bilmar'i ithman an yudayya man ya'ul. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ni zambi kubwa ikiwa utatupilia watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala alifanya kama ni amana kwako, ni jukumu kwako kwa kuwalinda. Lakini jukumu kubwa, ndugu wa Kiislamu, ni kufunza watu wako dini. Hii kitu nazungumza ni kitu ya pili. Kitu ya tatu, ndugu wa Kiislamu, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe na atusaidie kufanya sabru ndani ya hii dini. Ndugu zangu, wakati watu wakisema sabru, kufanya sabru, kuvumilia ndani ya dini, watu wengine wanafikiria kwamba mambo ya sabru inahitajika kama mtu anaumwa, kama mtu amefiliwa, kama mtu amepata shida. Sabru ina aina zake tatu. Asabru ala alawamir, hii ni muhimu sana, kuvumilia kwa kile ambacho dini ya Uislamu imekuamrisha. Ndugu Muislamu, ikiwa utaamka kwenda kuswali salatu al-fajr, inataka uvumilivu, inataka kujitoa muhanga na bidii. Unaamka na kwenda kusali, saa nyingine utakoga maji ya baridi, saa nyingine hewa sio nzuri, inakubidi uende ukakoge maji ya baridi ajili uswali. Utakoga janaba, utapata mambo yengine. Kufunga saumu inataka sabr, kujinyima chakula, na watu wengine wako wanakula. Hii mambo tunasema ya kukua, kupigania Uislamu, kujua Uislamu, kujitoa wewe na mali zako kwa ajili ya dini ya Uislamu, kufikiria msikiti wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kufikiria umoja wa Waislamu, kuacha kuona mpira hapo wakati msikitini kuna darasa, wakati msikitini kuna swala, kuacha mambo yoyote television wakati unajua kuna mambo ya dini, kuacha mambo ya mpira, sijui ya kufatafata kwa TV mambo ya mpira na mambo mengine ya shahwa, ya starehe ya nafsi, unayaacha lillahi, Allah amekuamrisha. Hii mambo inataka sabr. Tuwe na sabr, tuwe na sabr ndugu wa Kiislamu. Alafu sabru ya pili ni kufanya sabr ala almunkarati, vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukataza kuviacha navyo, mara nyingi nataka sabr. Leo watu zinaa ishakuwa kama ni kama kunywa maji. Ukitaka kufanya zinaa mambo rahisi sana. Mambo ya wizi ya utapeli imezagaa. Watu wanakuita tufanye utapeli utapata pesa. Kuna mambo ya riba na mengineyo, mambo ya maasi, asabru ala almaasiya, kufanya sabru kama kwa maasi. Unasema mimi niko Muislamu, hiyo kazi yako ilikuwa ni nzuri, lakini kazi ya riba mimi siingie, kazi sijue ya kuzina mimi siingie, Kazi ya utapeli, kuuza watu na nini, mimi siingie. Kazi ya mimi siingie. Kazi ya kuvuta bangi mimi siingie. Watu wengine wanavuta bangi, watu wengine wanakuambia biashara vizuri leo ni bangi, wanakuambia hivyo. Biashara vizuri, kokaini, kama unauza kokaini utapata pesa. Pesa nzuri tena sana. Wewe wacha watu watapakia umaskini wao bana, unasikia sikia mambo ya kijinga sana. Ukikuja hapa mimi nitakuonesha, unachukua bangi yako huko unapeleka huko, utapata faida kubwa. Utafanya trip zako mbili tatu, utapata pesa kabisa ya kufurahisha. Unakutana watu kama wanaugua kichaa. Unakutana watu kama wanaugua kichaa. Sababu wamedanganywa. Lakini ukifanya sabra, sema mimi takubali kule kidogo ya halali, lakini sitaingia mambo ya haramu. Kesho nisije nikafika mbele ya Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala aniulize nikose cha kusema. Hii mambo ya ushirikina, watu kufanya mashiriki na nini, kwenda kwa wafumu kuuliza. Mtu anakuambia njoo bwana, utaikaa tu pale kidogo, mtazungumza kidogo, utafanikiwa bwana. Utakutana mtu anachanganyikiwa, ukaenda pale fulani ameshanunua nyumba, fulani ameshanunua gari mbili, unajua amepata wapi? Kuna shekhe moja, kuna mfumo mmoja aliingia kaikao kazungumza, alipata kitu bwana. Anambia mimi nitakubali nikufe na njaa yangu. Leo watu wako wanafuata wenzao kwa mambo ya upuuzi, mambo madogo tu. Sasa ikiwa Masihi Dajjal atakuja, mambo itakuwa ni mambo mengine. Lazima ufanye sabru kwa kuacha maasi. Cha tatu, as-sabru ala aqdari llahi al-mu'lima, kufanya sabru kwa makadara ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo yanaumiza watu, bimaana misiba. Leo kuna msiba, ndugu wa Kiislamu, msiba kwanza wa maisha. Na hii msiba ya maisha imekuja kutokana na muamala wetu mbaya na Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi watu leo hawana muamala mzuri na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anafanya maisha kuwa magumu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa alla istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa, ikiwa watu wangefanya sabru wakakuwa na msimamo kwa njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, wangepata maji ya mvua mazuri ambao mimea yao ingemea vizuri, ambao wangepata riziki, Allah kawashushia baraka ndani ya maisha yao. Leo watu wamekosa baraka ajili hawana hiyo ikhlas, hawana hiyo tauhid, hawana hiyo sunna, wanapendelea mambo ya dunia mpaka Allah kaondoa baraka katika maisha yao. Leo watu wamekosa sabr, maisha mabaya, inabidi tuwe na sabr. Leo watu unaona fikira zao kwenda Ulaya, kwenda Ulaya, kwenda Ulaya. Hata wengine Allah subhanahu wa ta'ala amewaruzuku, amewapatia pesa na mali, akawapatia kizazi kizuri, akawafungulia riziki, lakini wana tamaa kwenda Ulaya. Unakutana na mtu fikira zake zote ni kwenda Ulaya, hata namfikiria Allah subhanahu wa ta'ala vibaya. Akamwambia, kwa nini fulani ameenda mimi nabaki hapa? Kwa nini watoto wa fulani wameenda mimi watoto wangu wako hapa? Hata mtu atakuja atawakula pesa atawamaliza. Watu wanajua, watu wa tamaa. Wallahi kuna watu wameliwa pesa nyingi hata hawezi kuhesabia, sababu watu wana tamaa. Mtu anaingia anajua watu leo wana tamaa, anakuja hapa na pia Kifaransa, bonjour nyingi nyingi, ça va, ça marche, mambo mengi mengi, anapiga Kiingereza vingi vingi. There is deal, you can go, no problem, a little money you can go, you can, mambo mengi mengi, anaanza kuwadanganya watu. Alafu atakwambia inshallah wewe ukaleta dala hata 3,000 4,000, na najua njia nzuri na office, kuna watu tunatumika nao Canada, kuna watu tunatumika nao Amerika, kuna watu tunatumika nao Singapore, kuna watu tunatumika nao Finland, kuna watu wako Australia. Utaweza ukaenda ndani ya miezi miwili miezi mitatu, leta tu dola 1,000 tu 2,000 tu, unamletea, alafu anakuambia kama kuna watu wengine wa familia yako waambie nao tafute dola hivi na hivi, tutakwenda. Ajili ya tamaa watu watakwenda, wataanza kujikopesha, na hiyo kidogo watoto wangekula ugali nayo itaungua ajili ya tamaa. Kuna watu ndugu wa Kiislamu wamepoteza pesa, acha wana hizo pesa wangezitia ndani ya vitendo vya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama wamejenga misikiti, kama wamejenga misikiti, kama wamejenga misikiti ndani ya mikoa tofauti, kama amejenga misikiti miwili mitatu, mtu anakuambia ati Sheikh, tangu mimi nifike hapa mimi na miaka 10 nimeliwa pesa zinafika hata 30,000 au 40,000 za dola ya Kiamerika zimeliwa tu. Watu wanaambia twende Ulaya, watanipeleka, watafanya hivi, ajili ya tamaa.
Mtu hataki kushukuru kadri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah amekupatia afya, uko unaenda watu wameumwa, watu wanapata stress, hata kusali ni shida. Unapaswa kutulia na maisha yako. Kama unapata ugali wako, mboga zako kidogo, unasema alhamdulillah rabbil alamin, Allah amenijalia nikaswali, mke wangu ananisikiliza, watoto wanasikiliza. Leo kuna watu wamekwenda, wamefika huko, wamenyang'anya watoto, wamenyang'anya wanawake, wala hawata neno la kusema ajili ya tamaa. Leo mtu yuko tayari wamwachanishe na mke wake, wanakuambia leo alhamdulillah, kuna watu ndani ya familia yako imepita, mke wako na watoto wawili imepita, alafu wewe na watoto watatu haijapita. Mtu yuko tayari amtupe mke wake huko, mke ende ahangaike, naye abakie hapa anahangaika. Mtu akifika huko wanaanza kumpoteza mambo mengine ya dini, wanaanza kumsahaulisha, naye anabaki hapa. Alafu anamwambia usikubali kuoa, ukioa mimi nitakuua. Naye anamwambia na huko usiolewe. Watu wanabaki maisha ya ziki, maisha yenye hayana raha, ajili hawataki kufanya sabru mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mambo mengine ya maasi, na mambo mengine ya maasi, watu hawataki kufanya sabru. Ndugu wa Kiislamu, lazima tufanye sabru. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ya kwamba atatujaribu, wanabelukum bisharri wal khair fitna wa ilaina turja'un, tutawajaribu kwa khairi na tutawajaribu kwa shari. Leo watu kuna khairi, leo zimekuwa fitna. Allah anakufungulia mali na kuwa fitna, Allah anakufungulia kwenda hiyo Ulaya na kuwa fitna, na Allah akakupokeza kwa umaskini fitna, na Allah akunyima watoto fitna. Lakini lazima pawe sabr wal yaqin, na tuwe na yaqini ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atatujalia. Neno jambo la mwisho, ndugu wa Kiislamu, sijapendelea mambo yawe mengi. Hata nimekuwa nimeleta kitabu sijasoma hata kitu, hata mstari moja. Nilikuwa nimepanga panga vitu vyangu, lakini nikapitia nikahifadhi baadhi, sababu nijumuishe niwapatie faida kidogo. Lakini nataka tuzingatie wa khairu al-kalam ma qalla wa dalla, na maneno mazuri ni yale ambayo yaweza kuwa ni madogo, lakini yamezingatia vitu vya muhimu sana. Neno la mwisho, ndugu wa Kiislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupendezesha neno la zuhudi, neno la zuhudi. Wakati ametuambia kwamba inna hadhihi dunya au hayata dunya, Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia ni mataa, akatuambia mata'un dunya qalil la yaghurrannaka taqallubu alladhina kafaru fil bilad mata'un qalilun. Lazima tuwe na zuhudi. Allah ametuambia hii maneno na maisha ya dunia ni maisha madogo. Alafu aya zingine Allah kasema ni maisha ya udanganyifu, yasiwachukue muda na kufikiria sana, na kuwa muamala wenu na Allah Subhanahu wa Ta'ala itakuwa ni muamala mubaya. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia mitume wamepita, walikubali wanakula kidogo. Mtume alikuwa akikaa katika nyumba yake, saa zingine zinapita miezi mitatu hakuna chakula, watu hawakonge mkaa, watu hawawashe mkaa. Mtume anaikaa mwezi mmoja, mbili, tatu, anakunywa tu ni maji hapa, maji ya bomba hapa na tende tu kidogo, saa zingine nazo anakosa. Maswahaba wake nao wakaishi hivyo, wakatupa dunia, wakapatia dunia mgongo. Lakini leo sisi dunia inakwenda na sisi mbio. Watu wanashindana ndani ya dunia, fulana amenunua hivi, mimi sijanunua hivi, fulana amepata kazi hivi, mimi sijapata hivi, mpaka watu wanafanyia husda, mpaka watu wanaona vibaya, mpaka watu wengine wanarogana, mambo ya ujinga sana. Ndugu wa Kiislamu, tuipatie hii dunia mgongo, tufanye sababu ya kuishi vizuri. Watoto wako wasomeshe, fanya kazi, usikae nyumbani, lakini usivuke mipaka kwa kupenda dunia. Watu leo wanavuka mipaka mpaka wanafanya shirki na kufru na bid'a. Tuangalie maisha za mtume ngizo wameishi. Tuangalie Ibrahim alayhi salatu wasalam aliishi na Mola wake vipi. Tuangalie Nabii Allah subhanahu wa ta'ala Yaqub aliishi vipi. Tuangalie Nabii Nuh alayhi salatu wasalam aliishi vipi. Hawa ni watu walijua akhira, dunia wakaipatia mgongo. Sasa hii mambo ya kupatia dunia mgongo itaacha Allah subhanahu wa ta'ala atatupenda na tutatulia, na kuna maradhi mengine Allah subhanahu wa ta'ala atatuponya kwa kupitia kuipatia dunia mgongo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, izhad fi dunya yuhibbaka Allah, Fanya zuhudi kwa hii dunia, patia dunia mgongo, usipatie dunia umuhimu sana, kipaumbele, unafikiria fikiria dunia. Allah subhanahu wa ta'ala atakupenda. Fanya ambayo unayoyaweza madogo, Allah subhanahu wa ta'ala atakupenda. Wazhad fima inda nas yuhibbaka nas, na uache tamaa ya mambo ya watu, uache tamaa ya vitu ambavyo viko mikononi mwa watu. Allah subhanahu wa ta'ala amewapashia watu, watu watakupenda. Ndugu zangu wa Kiislamu, hii maneno nimezungumza hapa madogo kwa dakika chache insha Allah taala. Sijaleta mambo mapya kwenu, sijaleta mambo ambayo mlikuwa hamjui, ni mambo ambayo mnayajua, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akasema wadhakir, kumbusheneni hayo mambo, fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, hayo mambo yatanufaa waaminifu. Kumbusheneni. Mimi sijaleta mambo mapya, na kwa kweli mimi nawashukuru uitiko wenu, mmekuja alhamdulillah. Mimi najua wanaume muda wao ni ghali sana, lakini mmekubali kuacha mambo yenu yote mkakuja hapa mkatuitika. Alafu kwa dhati mimi binafsi na washekhe wa ndugu zangu ambao tuko nao hapa, nawashukuru sana kwa mapokezi yenu mazuri. Kwa kweli alhamdulillah, nimetembea fasi nyingi nyingi, lakini nashukuru. Hamwezi mkajua na mashekhe kuna watu wanatumika nao, mumenipokea vizuri tangu nifike hapa. Hata jana nilikuwa nawaambia shekhe mpaka mimi napata aibu. Nimefurahi sana mapokezi yenu, ngizi watu wamejitolea, watu waishi vizuri, waikae vizuri, wasikose chochote. Alhamdulillah, nimepata raha, na mimi naomba Allah subhanahu wa ta'ala awekee baraka ndani ya maisha yenu na azidi kuwafanya Waislamu wazuri ambao wanapenda elimu, na atukutananishe akhira kama wandugu, tunafurahiana baadhi yetu. Nilikuwa napenda inshallah nisichukue muda wenu mrefu. Hii nafikiri inatosha, sababu mambo ambayo ni madogo lakini ya kusikilizika na kuzingatia ni mazuri kuliko mambo mengi ambayo hayasikiliziki. Kwa kweli nawashukuru. Waman la yashkuru nnas la yashkuru Allah azza wa jal, mtu ambaye hashukuru watu na Allah subhanahu wa ta'ala ni vigumu kumshukuru. Nawashukuru kwa utulivu wenu, kwa adabu yenu, tangu nifike hapa nimepokelewa vizuri na ningali vizuri inshallah. Na kama ngizi Sheikh amezungumza, hii Sunday ambayo inakuja tutakuwa tena na kikao cha mwisho cha wakina mama, na Saturday nitaikaa na watoto na vijana inshallah. Watoto wa madarasa wote mwatume, tuikae nao tushauriane inshallah, na watoto tuwahusiane kidogo. Nashukuru mzee wangu Sheikh Abdul Nasir ambaye kabisa tangu nifike hapa tuko pamoja, na mimi nashukuru mashehe wote ambao tangu nifike hapa tuko pamoja, na ndugu zetu Sheikh Awadh kuja kunichukua huko tena vizuri. Allah subhanahu wa ta'ala nyinyi wote na wengineo, Allah nyinyi wote awekee baraka, na wenyewe wamekuja wakatulia. Hii ni mchango mkubwa ndani ya hii dini. Wallahu a'la wa a'lam, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.